Dhambi inatafuta pia position ambayo Mungu aliikusudia, nafasi ambayo Mungu aliikusudia kwenye maisha yako. Ukimsikiliza hapa, Mungu anauliza kwamba Adam, uko wapi? Tafsiri yake ni kwamba amehama, ametoka kwenye nafasi aliyoikusudiwa, amehama position, amehama eneo alilokusudiwa awepo. Kuna position ambayo wewe umetengenezwa uwepo kiroho. Kuna position ambayo wewe umetengenezwa uwepo kwenye familia. Kuna position ambayo wewe umetengenezwa uwepo kwenye jamii. Kuna position ambayo umetengenezwa uwepo kwenye nchi. Kwa hiyo haupo upo tu huku duniani. Mungu alivyokuleta wewe kwenye majira haya ni kwamba kuna mahali ambako Mungu amekuweka. Na dhambi inaitafuta hiyo nafasi. Anamwambia uko wapi? Uko wapi? Maombi yangu katika ibada hii, Bwana atupe neema sisi sote kuelewa kwamba dhambi inatutenga na uso wa Mungu. Na ukitengeka kwenye uso wa Mungu, tafsiri yake ni kwamba upo kwenye giza. Upo kwenye giza. Na ukiwepo kwenye giza, uwe na uhakika kabisa kwamba hautazaa matunda yaliyokusudiwa ya kuishi kwako.